Agosti 11, 2023 limefanyika baraza la UVCCM wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ambalo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mwenyeviti wastaafu wa UVCCM wilaya hiyo, ambao walipata nafasi ya kutunukiwa vyeti vya utumishi wa heshima kutoka kwa viongozi waliopo wa wilaya hiyo.
Motisha maana yake nini? Ukichukulia positive motisha, maana yake utashawishika baada ya baraza hili kwenda kuhamasika zaidi kufanya kazi. Sisi tulifikiri hivyo. Na hii ni zawadi inatolewa na kamati ya utekelezaji, lakini itakabidhiwa na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Kwa hiyo ni historia kubwa, ni historia kubwa kata yako kupata cheti cha kutambua jinsi gani mko makini, jinsi gani mnafuatilia, mnaunga mkono na mnasapoti kazi za jumuiya wilaya ya Misungwi.
Mgeni rasmi wa baraza hilo ndugu Francis Zilanyingi, ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, amewapongeza vijana kwa kuanzisha mradi wa kufyatua tofali, mradi ambao mtaji wake ulitoka halmashauri na mkopo mifuko 700 ya saruji kutoka kwa mwenyekiti wa CCM wilaya hiyo.
Nawapongezeni sana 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 sana. Na katika hili nimpongeze sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yenu ya Misungwi. Hata tu kwa ofisi niliyoiona Misungwi, hata mkoani hatuna ofisi ya namna hiyo. Hongereni sana Misungwi. Mfikishieni salamu zangu kwamba kazi njema na wema wake aliyouonesha kwa Chama cha Mapinduzi ya Misungwi, kama chama hakitamlipa basi Mungu atamlipa kwa matendo ya wema wake. Nimeelezwa ametoa mifuko ya simenti 750. Ukizidisha kwa bei ya leo ni zaidi ya milioni 17 amewakopesheni umoja wa vijana. Lakini nimeelezwa amewazimeni tipa la kusomba mchanga mpaka kazi itapoishi. Lakini kazi inapoenda kuisha, na kwa idadi ya tofali ambazo kwa mradi wa kwanza nimeelezwa mmepewa, mtatengeneza faida kubwa sana. Sitaki kuisema kwa sababu ninyi mpo ndio mnaifanya kazi, mtakielewa hiki ninachokizungumza leo.
Aidha, amewataka viongozi kujikita katika kuimarisha uchumi na kuwaunga mkono kwa kuwapatia mifuko 30 ya saruji na fedha taslim kiasi cha shilingi 500,000.
Kwenye mradi wenu huu wa tofali, tunaanzia na huu ambao mlionao. Mimi nitachangia mifuko 30 ya simenti ambayo tarehe 15 na kikao mkoani, mwenyekiti tarehe 17 unaweza ukaja ukachukua. Lakini kwa leo sitaki kuacha hivi hivi. Mheshimiwa mwenyekiti, pamoja na baraza lako, angalau katika kuwezesha mradi huo uendelee, leo nitakuchangia shilingi 500,000 kesh. UVCCM oye!
Kwa upande wake, mbunge wa vijana taifa Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, akiwakilishwa na katibu wake ndugu Jamali Magesa, amewaasa vijana kufanya kazi kwa bidii, kutumia vyema nafasi walizonazo kwa manufaa ya vijana wengine, chama na taifa kwa ujumla.
Nafasi mlizonazo sio za kwenu. Kimsingi, baraza la wilaya walitakiwa vijana wote wawe ndani ya ukumbi huu, lakini wewe hapo ulipo una dhamana ya vijana zaidi ya 500 unaowakilisha. Hakikisha uwakilishi wako ni utukufu uliotukuka.
Kwa majina mimi naitwa ndugu Magaka Zefania, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ya Misungwi. Kimsingi leo tarehe 11 ya mwezi wa 8 tulikusudia kuwa na baraza la umoja wa vijana, baraza la kwanza la kikanuni. Na msingi wake ulikuwa ni kutizama tangu tumepewa jukumu hili la kuongoza vijana wenzetu kwa miezi hii 6, nini kimefanyika, wapi tuongeze kasi kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Na of course namshukuru Mungu kwa sababu baraza limefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Niendelee sana kumshukuru mwenyekiti wangu Zefania Magaka pamoja na katibu wake Shambogo na kamati nzima ya utekelezaji ambayo kimsingi wameendelea kufanya kazi kubwa sana kwa wilaya yetu ya Misungwi. Kwanza kwa kuweza kuyavunja makundi yaliyokuwa ndani ya umoja wa vijana, kwa kuiunganisha jumuiya kwa kata zote, kata 27. Naendelea sana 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 kushukuru umoja wa vijana hasa kwa baraza langu, baraza liliopo wilaya yetu ya Misungwi.
Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama yuboxtv. Hapa YouTube usiache kubonyeza alama ya kengele.
Yubox TV.